Hapa anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Jirani yetu kafiwa na mumewe, ila mumewe ni Mkristo. Je, yeye kama jirani anafaa kuwataazi au kuwapelekea chakula msibani? Na je, yafaa kuwaambia pole na kuwapa chochote katika pesa?
Alhamdulillah, jirani yako kama yuko ambaye sio Muislamu, ndugu yangu, lazima ajue ana haki kwako, haki ya ujirani na haki ya ndugu ya kibinadamu. Kama itakuwa Muislamu itakuwa haki ya ndugu ya imani tena ya tatu. Kama hiyo ndugu yako karibu kwa kabila itakuwa haki ya ndugu wa karibu. Sasa madamu kwa jirani yako ana haki kwako, sasa kama mpia kunaenda kwako unamwambia pole, na mwambia pole, Haina shida, isipokuwa usimwombee ile maiti.
Haina tatizo. Oh.
Usiseme maiti huyu Mungu amrehemu angize peponi, isipokuwa utasema neno moja, nasallallahu an yulhiqahu bi ahli millatihi, tunaomba maiti yenu Allah aunganishe na watu wa mila zake na dini yake.
Hapo utakuwa umemaliza.
Maanake yeye kama huyo marehemu amekufa alikuwa na imani yake. So wewe mwambie ile imani alikuwa yeye naamini Mungu aunganishe, na ikafanya Hasan Basri ni tabi'i huyu, afanye hivi. Jirani lazima mwambie pole, lakini kuambia wao Mungu akupeni subra hamna shida.
Kinachokatazwa ni kumwombea huyu maiti.
Kuombea maiti. Wakana النبي والذين آمنوا يستغفروا المشركين ولو كانوا أولي قربى, aya imekataza wazi. Lakini kumpelekea chakula kama ni wako dhaifu hawana nini, hamna shida, sadaka haina hisani wa jirani. Naam.